Jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Tarime na Rorya linaendelea kufanya uchunguzi wa tukio la ajali ya magari mawili kugongana kisha kuwaka moto na kusababisha vifo vya watu 15 na majeruhi 4. Kamanda mkoa wa kipolisi Tarime na Rorya Henry Mwaibambe aliwaambia waandishi wa habari ofisini kwake kuwa jeshi hilo linaendelea kufanya uchunguzi na kubaini chanzo cha ajali hiyo ya magari mawili kugongana uso kwa uso na kusababisha vifo vya watu 15 na majeruhi 4. Kamanda Mwaibambe ameeleza kuwa mnamo Novemba 26 mwaka huu majira ya saa 9 na dakika 30 katika barabara ya Tarime Musoma katika kijiji cha Komaswa, kata ya Komaswa, gari yenye namba T220 CRY Mazda Bongo iliyokuwa ikitokea Musoma kuelekea Tarime mjini ikiendeshwa na dereva wake Josephati Amon mwenye umri wa miaka 39 mkazi wa Kigera Musoma aligongana uso kwa uso na gari yenye namba T999 BAM Toyota Hiace ambayo ilikuwa inatoka Tarime mjini kuelekea Ruha Kinesi ikiendeshwa na dereva wake Chacha Marwa mkazi wa Nyamanguka, kisha gari zote mbili kuteketea kwa moto na kusababisha vifo vya watu 15 na majeruhi 4. Mwaibambe amewataja majeruhi wa ajali hiyo kuwa ni pamoja na Tomasi Josephat mwenye umri wa miaka 24, kondakta mkazi wa Musoma na ni kijana wa marehemu Josephati Amina ambaye ni mmiliki wa gari namba T220 CRY Mazda Bongo alifariki kwa ajali hiyo. Kijana huyo amevunjika mguu wa kulia. Blandina Machage mwenye umri wa miaka 24 mkazi wa Wegero ambaye amevunjika mguu wa kushoto. Robia Kinginga mwenye umri wa miaka 36 mkazi wa Kabaila ambaye ameungua mwili mzima na kuvunjika mguu wa kulia, na wa mwisho ni Ronald Mweko mwenye umri wa miaka 37 mkazi wa Kinesi ambaye ameungua sehemu mbalimbali za mwili wake na kuvunjika mguu wa kulia. Majeruhi wote wamepelekwa katika hospitali ya wilaya ya Tarime inayomilikiwa na halmashauri ya mji wa Tarime na kisha kupewa rufaa kwenda hospitali ya Bugando Mwanza kwa ajili ya matibabu zaidi, na chanzo cha ajali bado hakijajulikana. Na hata hivyo, wakati wa ajali hiyo kulikuwa na mvua kubwa na upepo mkali. Salum Yasin.